Kwamba leo unakwenda kuandika historia mpya kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unavyoona mimi nasimama hapa, kuna watu mnanitamani. Tunatamani na sisi siku moja tufanye vitu kama hivi, tufanye vitu kama dada, tuwe na vitu vyetu. Hivi vitu vyote mnavyoona navifanya ni kwa sababu ya nguvu ya Roho Mtakatifu. Lakini sikujua kusudi la Mungu ambalo alikuwa ameweka ndani ya maisha yangu. Lakini nakumbuka nilikuwa na karama ya kuimba. Mimi ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Bwana Yesu asifiwe. Na ni mwimbaji wa kwanza kabisa hapa Moshi wa kutoa hizi CD. Wameshasikia ile usilie tena. Usisikie ule wimbo usilie tena, futa machozi yamekusikia. Ilikuwa ni albamu yangu ya pili nadhani. Sasa hivi albamu 5. Kwa hiyo nilikuwa napenda kuimba. Lakini mama alikuwa ananiambia, mwanangu, unaimba vizuri, lakini siku ukiweza kunena lugha, nyimbo zako zitagusa watu zaidi, utakuwa na upako zaidi. Na mimi nilikuwa sipendi kunena kwa lugha. Kwa hiyo mama pia akaniambia, kuna saa naokoka siku tatu. Naamua hizi siku tatu naokoka. Kwa hiyo sifanyi dhambi, kesho yake nakuta nimeimba. Yaani kana naishi na wokovu wa mang'ang'ano, yaani wokovu wa yaani wa kutumia akili. Hizi siku 4 siibi. Yaani najipangia kabisa, lakini najikuta nimeiba. Situkani, najikuta naongeza matusi. Si yaani najikuta tu kwa sababu ya mwili. Ila sasa kwamba siku ukinena kwa lugha mwanangu, hii tabia itauawa na Roho Mtakatifu. Nakumbuka nikaenda hivyo mpaka ikafika form 2, nikaenda kwenye conference. Babangu akanipa hela, nikaenda Dar es Salaam kwenye conference ya Casper. Baba akaniambia, mwanangu, akiwa hapo stendi, nimekulipia pesa ili ukirudi urudi unanena kwa lugha. Na Mungu ambaye ameniita tangu mwaka wa 76 nikawa mtumishi nikiwa na miaka 14. Binti yangu wa kwanza lazima urudie kunena kwa lugha. Nilifika kwenye conference, kila mtumishi anayesimama nasema baba ameniambia nije hapa kunena kwa lugha. Sasa na dhambi zote zile nitanenaje kwa lugha? Nakumbuka kuna mchungaji mmoja namuonaga kanisani anaitwa Marandu. Yule baba ndo aliniambia nikajazwa Roho Mtakatifu. Sasa siku ya kwanza akasema baba mmoja anaitwa Marandu. Mdomo wake umejikunja huko. Haleluya, haleluya. Leo mtanena kwa lugha. Ana stroke, kwa hiyo anaongelea huko. Leo Roho Mtakatifu. Sasa unajua ndio Katongo, ile The Juice International Brand. Ndio alikuwa anaimbisha, alikuwa kipindi yuko Mzumbe form 2. Akaniimbisha wimbo mmoja hivi kwa Roho Mtakatifu. Ameshika mic, haleluya, haleluya, leo mtanena kwa lugha. Sasa nikaanza kusikia, wenzangu niliotoka nao Machame Girls wakaanza kunena. Yaani wa form 1, form 1. Sasa hivi mimi na shida gani? Kwa nini wenzangu wananena kwa lugha mimi baba natubu dhambi zangu zote. Kuanzia sasa hivi nataka kunena kwa lugha. Nikasikia kiu, nikaenda pale mbele. Aliponiwekea tu mkono yule baba. Mama nilinena. Nilikuwa mwisho wa dhambi zangu zote. Nilirudi nyumbani, yani nimerudi tu nyumbani naambiwa ombea chakula mwanangu. Yaani ninaomba tu rikabasa, yeah, yani nyumbani ni furaha. Kwa kuanzia hapo ule wizi uliisha automatiki, matusi yaliisha, nilianza kuimba kanisani watu wanabarikiwa, nikaongea maneno matamu matamu, sio yale maneno machungu machungu, ile chuki, hasira, yani kuna vitu vilikufa, yani automatic. Alafu nikaanza kumpenda Mungu, nikaanza kupenda kusoma neno. Asubuhi saa 11 nilikuwa namshoga na mwagiwa hadi maji sikubali. Yaani mimi baba ananifuta kila siku namdanganya niko kwenye period, niko kwenye period. Yaani period ipi haiishi? Kwa sababu period huamshwi. Wakati mimi ndo nagonga milango, amkeni amkeni kuomba maombi. Kwa Mungu kuanzia hapo akaanza kunikuza, nikapenda huduma, nikapenda utumishi. Na leo wadogo zangu tuko 6, wadogo zangu wote ni watumishi. Si unajua Ben William eh? I am somebody. Mdogo wangu wa 4, ashakuja hapa nishamleta. Bwana Yesu asifiwe. Esther nakumbuka alikuja kwenye conference ile akatuhudumia. Wako wote, yani wako 6. Wote ni ukitaka unataka kwa nani? Wachungaji. Wote. Kwa hiyo Mungu akaibadilisha familia yangu kupitia nani? Nataka nikupe tu background kuambia kwamba Roho Mtakatifu haji kwa sababu ni msafi sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na kuanzia hapo maisha yangu yalibadilika. Sasa nataka nizungumze vitu vichache. Nataka nikufungue tu kidogo ili wakati tukianza maombi ya kuombea Roho Mtakatifu iwe rahisi wewe kupokea na kuamini kabisa kama Mungu anakupenda hivyo ulivyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza tunajua kabisa kwamba wote kwamba Roho Mtakatifu, Mungu, kuna Mungu Baba, Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho. Naomba Mungu anipe neema ya kuhubiri taratibu. Mimi sijueki kuhubiri taratibu, sitajua gani. Lakini naomba nipate hiyo neema ili niweke kitu kwenye maisha yako. Mungu katika nini? Utatu. Bwana, ndio maana Mungu akasema kwamba Roho wa Mungu alikuwa ametanda juu ya uso wa maji. Si mnakumbuka eh? Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, na nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, Mwanzo 1 hiyo. Na Roho wa Mungu alikuwa ametanda juu ya uso wa vilindi vya maji. Ni huyu Roho ambaye anaishi ndani yetu ndiye ambaye alikuwa ametanda juu ya uso wa vilindi vya maji. Mungu akasema Iwe nuru, ikawa nuru. So Mungu alipoanza kucreate, ndio Roho Mtakatifu aliingia kazini akaanza kufanya kazi. Na ile pumzi ambayo Mungu alimpulizia Adamu ilikuwa ni pumzi ya roho wake. Tumeelewana mpaka hapo? Ndio maana Biblia inasema tumeumbwa kwa sura na kwa mfano wa Mungu. Mungu hana nywele kama hizo huyu mama. Mungu hana chunusi kama hizi. Mungu havai hereni hivi. Mungu hana gauni kama hivi. Lakini tunasema huyu ni sura na mfano wa Mungu. Sio mwili wa nje. Simama mamangu mzuri. Kabla nitakosa. Sio mwili wa nje ambao unaona mwili Mungu si mwanaume tu, simamisha mwanaume, sema mwanamke anaweza akajile malaika. Mungu sio hii shati. Sio hizi nywele za kipilipili unazoziona hapa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani anasema tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Kuna mtu wa nje na kuna mtu wa ndani. Unanielewa? Kwa yule mtu wa ndani ndio sura na mfano wa Mungu. Na Mungu alipopuliza ile pumzi ya uhai, alimpulizia yule mtu wa ndani, alikuingizia kile kitu cha ndani. Ile ndio ikaleta sura na mfano wake. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Adamu alipopata sasa uhai, akaanza kuwa na akili ya kugundua wanyama, kugundua kila kitu. Alikuwa na roho wa Mungu ndani yake. Kwa hiyo Adamu alipofanya dhambi, kilichotokea Roho Mtakatifu aliondoka. Ndio maana tunaona kwamba Adamu alikufa. Sio kwamba alikufa akazikwa, kwa sababu Biblia inasema alikufa, lakini hakufa kuzikwa. Utukufu wa Mungu ulifanyaje? Ule uwepo wa Mungu ulifanyaje? Ndio maana Mungu alipokuwa anakuja bustanini, physically, kimwili Adamu alikuwa pale. Lakini akasema Adamu uko wapi? Uko wapi? Kwa sababu kiroho kulikuwa kuna communication. Kwa sababu Mungu ni roho, alikuwa ana communicate na roho ya Adamu ambaye ni Roho Mtakatifu aliyeko ndani ya Adamu. Na ndio maana baada ya Adamu kuanguka na baada ya dunia kupita katika hali ya ukiwa na ukame, Mungu akasema hapana, lazima nirudishe kile kitu ndani ya mwanadamu. Lazima niishi ndani ya wanadamu. Lazima niishi ndani ya watu. Wanadamu wakiishi kwa akili zao wenyewe hawawezi. Kwa sababu nakumbuka hata nikisema habari za wana wa Israeli, walikuwa ni watu wazuri, Mungu alikuwa amechagua kama taifa lake. Lakini walikuwa na shingo ngumu, walikuwa na manunguniko, kwa sababu walikuwa ni watu wa mwilini. Mungu alikuwa anawaonyesha mana, anawapa mana, anawapa kila kitu, lakini wanageuka kwa sababu wao ni watu wa mwilini, hawana nguvu za Mungu ndani. Walikuwa wanaishi kwa amri 10 za Mungu na sio Mungu ndani yao. Kwa Mungu akaona ni ngumu, kwa sababu alikuwa anatafuta njia ya kumkomboa nani? Njia ya kumkomboa. Akaamua kujiteulia taifa la Israeli, lakini mwisho wa siku bado likamwangusha tena vibaya chali. Akasema hapana, lazima lile agano nililofanya na mwanadamu pale Edeni, la mimi kuishi katikati ya hawa watu, wawe sura na mfano wangu, nikijiangalia mimi nijione ndani ya hawa. Hivi unanielewa au wewe unachati kanisani? Nisikilize. Bwana Yesu asifiwe. Nikijiangalia mimi nijione ndani ya hawa. Ndio maana akataka sasa kumleta Yesu ili aje tena kumtambulisha Mungu kwa mara ya pili. Alipokuja kumtambulisha Mungu kwa mara ya pili, akatununua kwa damu yake ya thamani, alafu akatuachia Roho Mtakatifu ndani yetu. Kwa hiyo tunaposema Emmanuel, Mungu pamoja nasi, maana Mungu anakaa ndani yetu. Ndio maana Biblia inasema kwamba Mungu anaishi ndani, anasema nitakaa ndani yenu na katikati yenu nitatembea. Kwa sisi tunaposema we are God, sisi ni miungu na wana waliye juu, it means kwamba anaishi ndani yetu sio sisi, bali ni Kristo anaishi ndani yetu kupitia Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni mkurugenzi wa shughuli zote katika ulimwengu wa roho. Yeye ndio, yani Mungu, utendaji kazi wa Mungu upo katika nguvu. It is in power. Na hiyo nguvu ndio nguvu ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo wewe uliokoka, of course kuna watu wanauliza maswali. Sikia nikwambie, siku ulipompokea Kristo kama Bwana Mwokozi wa maisha yako, ulimpokea Roho Mtakatifu. Endapo kunena kwa lugha. Kuna tofauti kati ya kunena kwa lugha na kujazwa Roho Mtakatifu. Kwa sababu unapokiri Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yangu, maana yake Roho Mtakatifu anaingia ndani. Ndio maana unaweza hata ukifa ghafla ukaenda mbinguni kabla hata hujanena kwa lugha. Kwa sababu kunena kwa lugha sio kigezo cha kwenda mbinguni, si kweli? Ukimpokea tu Kristo, uwe umebatizwa, hujabatizwa, as long as umempokea Kristo sasa hiyo ikatokea kifo, wewe unaenda wapi? Kwa sababu tayari Roho Mtakatifu ameingia ndani. Tunapozungumzia kunena kwa lugha, hizo ni karama za Roho Mtakatifu, ni udhihirisho. Tutakuja kufundisha hapo mbele kidogo, mtaelewa vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka kuzungumza kitu kimoja kichache kwamba kwa nini tunamhitaji Roho Mtakatifu. Unaweza kuandika kitu kama hicho. Cha kwanza, ili tuweze kuishi kwa ushindi Na matokeo makubwa katika dunia hii. Bwana Yesu asifiwe. Naomba mtu mmoja anishikie Biblia nikisema asome, asome kwa nguvu tuasikie. Ikiwezekana ashike na microphone ili tusome maandiko mengi kidogo. Kama mtampa mic pia ni vizuri ili tusome. Mtu anaweza kusoma vizuri. Unajua unasoma vizuri Kiswahili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Cha kwanza, ili tuweze kuishi kwa ushindi na matokeo makubwa katika dunia hii. Soma Waefeso 3 mstari wa 20. Waefeso 3:20 kama unaandika. Bwana Yesu asifiwe. Waefeso 3:20. Nani ameshafungua tusomee haraka haraka?
Waefeso 3 mstari wa 20.
20.
Biblia inasema, basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu.
Basi atukuzwe yeye aweze kufanya mambo yote kuliko tuyaombayo kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Kwa kila, naomba mniangalie vizuri. Kila ambacho kinatendeka duniani ni kwa kadiri ya nguvu inayotenda kazi ndani yako. Nguvu inayozungumziwa hapo ni nguvu ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu kwa katika levels. Nguvu iliyoko ndani yangu sio nguvu iliyoko ndani ya Urasa.
Amen.
Nguvu iliyoko ndani ya Urasa sio nguvu iliyoko ndani ya Good Luck. Nguvu iliyoko ndani ya Good Luck sio nguvu iliyoko ndani ya mtumishi wa Mungu hapa. Kila mtu ana kiwango chake cha nguvu kutokana na uwezo wa kuweza kudownload, wa kuchukua ile nguvu na kuitumia. For example, tufananishe Roho Mtakatifu na umeme. Kule source of power, kule source of power, tuseme labda sio ndio wapi umeme unatokea. Kule kwenye source sehemu pale, tuseme sasa ndio nguvu ya Mungu iko pale, yani ndio pale inatokea. Lakini umeme ukija nyumbani kwako umeshafungiwa umeme. Yaani mfano umeshafungiwa umeme nyumbani kwako. Si sawa, mfano ule wa REA kama kule kwetu tumefungiwa REA. Ukishafungiwa umeme, matumizi utakayoamua kuyatumia ndio inategemea na kiwango cha kitoto. Kuna mtu ataweka tu balbu na atarizika. Kuna mtu ataweka blender, kuna mtu ataweka TV, kuna mtu ataweka kiwanda cha kutengeneza labda, kuna mtu ataweka mashine ya kusaga. Kila mtu atakinga kulingana na uhitaji wake. Kwa hiyo kulingana na uhitaji wako ndivyo pia unavyokinga nguvu ya Roho Mtakatifu. Kuna watu nguvu ya Roho Mtakatifu kwa unifanya tu rika baba baba imeishia hapo. Yaani kila mtu anakinga kulingana na uhitaji wake. Kwa hiyo unapata vitu vya kiroho kulingana na nguvu iliyoko ndani yako. Kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu, huwezi kuishi zaidi ya nguvu inayotenda kazi ndani yako. Na maisha ya kiroho ndio yanayoongoza maisha ya kimwili. Unanielewa mpaka hapo? Let me tell you, maisha ya kiroho ndio yanayoongoza maisha ya kimwili. There is no way you can change that. Mafanikio yanaanzia rohoni. Baraka zinaanzia rohoni. Kila kitu kinaanzia kwenye ulimwengu wa nini? Hata mwanadamu alivyoumbwa, ukisoma Mwanzo 1, Mungu aliumba roho, akawabariki, akawaambia zaeni mkaongezeke. Alikuwa bado hajaumba mwili. Yaani wewe fikiria, aliwaumba, akawabariki, akawaambia zaeni mkaongezeke, mkatawale samaki. Alikuwa anaongea na roho. Ukija kwenye Mwanzo 2:16 ndio anasema akachukua mavumbi, akayafinyanga, akachukua pumzi. Lakini kule Mwanzo 1 alishawaumba, alishawabariki. Roho, ndio maana kwenye ulimwengu wa roho hakuna mwanamke wala mwanaume, wote ni kitu hiki. Kama ni kubarikiwa tulibarikiwa sawa kwa sawa. Hivi mnanielewa? Hakuna tofauti kati ya roho ya mwanamke na mwanaume kwenye ulimwengu wa roho. Tunapata tukifika mbinguni wote tutakuwa kitu hicho. Wote tunakuwa mabibi harusi, wote mnakuwa magauni, wote mnakuwa mabibi harusi. Anakuwa bwana harusi mwana kondoo huyu. Roho ya mtu haina sex. There is no sex in the spirit. Hakuna roho ya mwanaume na mwanamke. Ndio maana usinitishie eti wanaume tuna upako, tunatumiwa sana. Yaani kwenye swala la kiroho bwana, kila mtu anakula sawa sawa na urefu wa kamba yake. Kwa roho ya mtu iliumbwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Umeelewa mpaka hapo? Kwa mtu ni roho. Mtu ni nini? Wewe hapo ni roho. Naomba mimi ni daktari, nimesomea udaktari kwa naelewa mambo ya medical kidogo. Yaani wewe hapo sasa hivi ni roho. Ila unakaa ndani ya nini? Ndio maana siku akitokea kifa, si lazima utakufa. Sema unaitwa nani jina lako?
Milele.
Dismas. Tutasema jamani Dismas tunaye. Dismas, lakini unamwona pale kwenye jeneza. Ila sasa Dismas hayupo. Dismas hatunaye tena. Hatunaye tena wakati tunaona pale. Maana yake hichi kinachoongea huku ndicho, hicho ndio roho. Ndio inayofanania Mungu. Hiyo ndio roho ambayo hata mbinguni ndio itakayoenda. Sio mwili utaenda mbinguni, bali ile roho ndio itakayoenda mbinguni. Kwa hiyo mafanikio ya mtu yanaanzia huko kwenye ulimwengu wa nini?
Amen.
Ndio maana tunawasisitizia lazima mjae nguvu za Roho Mtakatifu. Lazima mjazwe Mambo kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani, ndani, ndani
Yetu. Oh yes. Ay, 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 ay.
English Bible please, English version. Kama kuna mtu ana King James ni nzuri, ina more ni elaboration. Watu wanaosoma Kiingereza hapa unachanganya Holy Bible pia ina translation nzuri. Msipende kusoma Biblia ya Kiingereza, watu changamkeni. Someni na Kiingereza bwana. Kwani Kiswahili tu jamani? Tegemea kuishia tu hapa Tanzania. Ukisoma Biblia ya Kiingereza ina translation nzuri zaidi.
Version ngapi? Kitabu gani?
Hiyo hiyo Romans nini? Soma Ephesians. Mtu anajua kusoma Kiingereza vizuri au leta nisome. Mtumishi wa Mungu ema, twende mbele mama Mrombo huyo. Mrombo anajua Kiingereza.
Amen. Because by the works of the law no man is able to have.
Hapana. Kitu cha kusoma si kwa sababu ya sheria ya mwili hakuna mwana, hapana.
Ephesians 3:20. Now to him who is able to do immeasurably more,
Sikiliza. Sema nataka usome immeasure.
immeasurably.
Mlisoma Kiingereza? Immeasurably. You cannot measure. You cannot put it in measurement. It is above measurement. I think you understand what I'm talking about. You cannot measure. Immeasurably. It means it is something which is too big. You cannot measure. There is no measurement, not centimeter, not kilometer, not decimeter, which can manage to measure that power. Wale wazungu tunaelewana, tupingene. Wale Waswahili kwa elimu tutaona baadaye.
Okay. Now to him who is able to do immeasurably more than all we ask or imagine, according to his power that is at work within us.
Ila nataka sasa nani King James, ina King James atanipa. King James ina too, iko too strong. Bwana Yesu asifiwe. Yaani nani ni very strong. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo umeelewa mpaka hapo eh? Umeelewa kidogo mpaka hapo. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema kwamba kwa hiyo maisha yako hayawezi kuwa zaidi ya nguvu inayotenda kazi iliyoko ndani yako. Hakuna namna. Tunapokuona hivi leo ni matokeo ya hicho ambacho kiko ndani. Biblia imesema kwamba ukizimia wakati wa taabu nguvu zako ni nini? Ukiona mtu amekutana na jaribu, jamani nakufa, oh, nakufa baba, nakufa. It means ndani yake nguvu yake ni kidogo. Maana Biblia inasema let the weak say I am strong. Let the poor say I am. Dhaifu aseme nina nguvu na maskini aseme mimi ni tajiri. Sasa nakufa, oh jamani, oh. It means kwamba nguvu iliyoko ndani yako ni kidogo. Ukiongeza viwango vyako vya Roho Mtakatifu ndani, utapita hata katika jangwa, utasema hata katika moto sitateketea. Maji makuu yatakapokuja hayatanigarikisha. Greater is who is in me than who is in the world. Aliye ndani yangu ni mkubwa kuliko aliye duniani. Sitateketea, sitakufa, nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Sio mimi naishi, bali Kristo, Kristo, Kristo anaishi ndani yangu. Mimi ni mbarikiwa, mimi ni mbarikiwa, nimebarikiwa kwa baraka za Ibrahimu, za Isaka, za Yakobo. Sitakufa bali nitaishi, nitasimulia matendo makubwa ya Mungu. Bwana ni mchungaji wangu, siwezi kupungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi ndipo nimelazwa. Haijalishi nimelazwa wapi sasa hivi, lakini katika ulimwengu wa roho Bwana anasema ninakuwazia mawazo yaliyo mema, kukupa tumaini siku zote za usoni. Anasema si maandiko yanakujenga, yanakupa nguvu. Nasema let the weak say I'm strong. Raka sika yaka. You enter in the realm of the spirit. You start to proclaim, to prophesy about your future. Say, listen to me. I will not die. I'm gonna live my destiny. Siwezi kufa kama baba yangu, sifi kama mama yangu. Mimi ni wa tofauti. Bwana anaishi ndani yangu. China inanisubiri, Amerika inanisubiri, Marekani wananisubiri, Afrika inanisubiri. Nina majibu ya Watanzania, nina majibu ya Waafrika, nina majibu. Ninaishi kwa kusudi, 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 kusudi. Kwa sababu kuna nguvu inatenda kazi ndani yako. Nilikuwa napenda hapo TCF. Nasema wewe jengo, listen to me. One day I will come there. Kuna siku nitakuja na nitafanya conference. Sikiliza wewe jengo.
I am coming. I am about to come. Nakaribia kuja. Nisikilize. Lazima nije. Alafu siku ya kwanza nakuja kuomba kufanya semina, naambiwa 1,800,000. Yaani unaenda kuuza ile gari langu au unaenda kutafuta mkopo SACCOS. Nikasema no. Mungu wangu anaweza. Kama tunapata according to our faith, sawa sawa na imani yako pokea. Naona katika ulimwengu wa roho natakiwa kuwa NCCF. Haijalishi pesa nazoambiwa, haijalishi mazingira, lakini in the spirit I can see that the Holy Spirit wants me to be there. So I know I'm gonna be there. It doesn't matter what. Hivi mnanielewa? Mnanielewa? Mimi niliingia KCMC. Sina mtu kunilipia ada. Nilikuwa nalipa kwa mwaka milioni 6 na laki kama 4. Nikaingia kwenye interview nikaambiwa nani atakulipia ada? Nikasema baba yangu. Lakini kwa roho nasema ni Mungu. Baba yangu nikamwambia yeye ana washirika wana pesa. Kanisa la watu wachache ambao hawawezi kuchanga hata 50,000 kwa kunilipia. Lakini roho nilisema no. Kama Mungu amesema nisome KCMC lazima nisome KCMC. Sichukui fomu ya chuo kingine. Mungu ndio baba yangu. Kama Mungu, wewe ndio umemwajiri baba yangu. Kama umemwajiri baba yangu, je, mtoto wa waziri anaweza kashindwa? Siangalia kwa rais ampe. Kabla nakuja kwako. Unaweza ukanichukua. Wanaosoma KCMC sio malaika. Wanaosoma KCMC hawajazaliwa na mama, sio wakazaliwa kwa mdomoni. Wamesukumwa kama mimi. Wamesoma kama mimi. Na mimi nitasoma KCMC. Nikaanza kunena kwa lugha. Rakasika, rokosaka. I see myself at KCMC. I see myself a student at KCMC. Najiona nikiwa KCMC. Najiona nikisoma KCMC. Najiona raka saka. Tongues. Nikafanya interview. Siku majina yanakuja. Mpaka leo kafungua. Jina langu yamekuja majina ya KCMC yote. Jina langu limekuja limewekewa star, yani alama ya star. Hapo na division 3. Sio kwamba nimefaulu. 3 sema 3. Jina langu limewekewa nini? Wakasema pale chini, the one with the star has been granted by government. Hey, nikasema granted nini? Hivi grant. Niko pale kicheko saa hiyo, sina naye kwa matukio kicheko. Grant, rafiki yangu grant. Tukasema tutembee kwa KCMC kwa miguu. Tunatembea tumefika MCA. Yesu, tupande IC. Hey, hii grant ni tumefika KCMC hivi, naingia pale reception nakutana tena amebandikwa ukutani. Naambia baba mmoja, hiki ni kitu gani? Asema jina lako ndio hili, mwanangu kachukue begi uje shule. Hutakaa ulipe 100 mpaka utoke kwenye kichuo. Hata 50 sijawahi lipa. Mimi ndio nilikuwa nalipwa. Na nikamaliza university without paying anything. With division 3, my friend. Naona wenzangu awali tumetoka nao kila kala huko pale wanalipa maada wanarudishwa. Eh? Siku moja mume wangu akaniambia kabla hajanichumbia sasa. Alikuwa ndio ameokoka hivi. Alikuwa Mkatoliki. Ameokoka mzee akaniambia, sasa mimi nadaiwa ada, akarusha barua. Provost ametufukuza. Ni yeye tulisoma naye. Amenidaiwa. Tuko wawili tu tujalipa ada, tumeambiwa imeandikwa prohibited. You will be disqualified. Sasa mume wangu akaingia kwenye fasting. Akapiga prayer, akapiga prayer, akapiga prayer. Mungu siku akamwambia nenda benki katoe hela zako zote leta madhabahuni kanisani yani. Dumu hilo. Akaenda mzee benki saa hiyo hiyo akaleta zote. Anarudi shule kesho yake. Anaitwa anaambia kuna mama alikuja huku akasema anatafuta wanafunzi ambao hawajalipa ada. Kwa ada zenu zote zilishali. Huyo mama ni yupi? Akapewa namba zake mpaka leo hamjui. Ni malaika alishuka akalipa ada KCMC. Yaani tunatakiwa tuishi maisha ya supernatural. Kuna siku nilikuwa nimemaliza chuo. Nikaa sina hela, naishi maisha nimepanga kule KCMC, sina hela. Siku nikapiga thanks. Angels, angels, angels give me money. Rika saka tarata. Angels give me money. Nakwambia nikalala usiku nikaota kule kwenye akaunti yangu Exim Bank ilikuwa gani? Kuna hela zimeingizwa. Nikaona kabisa malaika anaingiza nini pesa. Nikaamka asubuhi nikakimbia benki. Nimeshamaliza shule na kama miezi 6 nishamaliza chuo. Niingia kwenye ATM hivi nakutana na laki na themanini mzee. Kwanza nikaichomoa. Nikaenda kwa meneja wa benki, nikamwambia hela. Hatujui. Yaani kabla hajaniambia hivyo nishaondoka mzee. Kwa heri na mpaka leo sijarudi kwenye ile benki. Yaani kuna saa unatakiwa uingie kwenye ulimwengu wa roho, uanze kuvisemesha vitu ambavyo havipo viwepo. Maana Mungu aliumba dunia kutoka kwenye vitu ambavyo havikuwepo vikawepo. When you have the power of the Holy Ghost and you start to speak in tongues, you create things from unknown to come to the physical.
Oh yes.
Unaumba. Afu shika mabinti anambia muombe mume wako aache ujinga. Tafuta shati, lisemeshe we shati. You are my husband, you have to come. Unasemesha.
Cheki, ni shati umeliweka, unalisemesha. Unalisemesha. Na kusubiri kwa hamu mpenzi wangu. Unajua na wewe ndio mwanaume pekee ambaye Mungu amenipatia. Ninakupenda sana mume wangu. Wale wadada ambao wana miaka kuanzia 35 na kuendelea ndio wanatakiwa wafanye. Maana inabidi uingie crazy. Crazy kwa sababu sasa mishale semesha shati, yani nunua shati kabisa. Nikamwambia Yesu anaenda mlimani. Katafute shela. Unasikia? Nenda njoo nikupeleke mahali kwenye shela kama hujui. Tutasema una harusi. Unajua inakuja. Jaribisha gauni lako, piga picha za kutosha. Nitakuja na simu nige. Najua kupiga picha. Selfie za kutosha, piga huko. Piga huko. Alafu ile picha weka chini ya mto wako. Anza kusema, I am a wife, I am a bride. Najiona nikiolewa. Hallelujah. This is my wedding. This is my gown. This is my dress. That is what we call faith. Yule sitapiga picha. Sitaki mchezo hapo. Sio kama zengea hapa tunamsubiri Bwana. Bwana yupi? Lazima utumie imani kutengeneza vitu ambavyo havipo viwepo. Wengine waume zenu saa hizi wako baa wanapiga tunga sasa. Hawajaokoka, yaani wako baa. Unakaa haleluya, mtumishi weke mkono. Nipake nani kwa mbona kwa mkono unapata. Unatumia imani. Unamchunga huko alipo, unasema wewe sikia. Njoo kwa mke wako, unafanya nini huko? Uone umepoteza muda, niko nakusubiri. I'm Rebecca. Your Rebecca is waiting for you.
Oh yes.
Hey, look at me.
Oh.
Yaani Mungu anataka macrazy, yaani watu wanaotembea kwa imani. Nasema wenye haki ni majasiri kama simba. Nacheka. Hizo ndo tunazofanyaga sisi. Na tumefanikiwa.
Oh yes.
Nikwambie kitu. Leo mtatoka hapa mnatabiri.
Oh yes, I receive.
Mtaongea vitu vitasikia.
I receive.
Mtaongea na mazingira yatawasikia.
Oh yes, I receive.
Mtaongea na shule zitawasikia.
I receive.
Mtaongea na magonjwa yatawasikia.
I receive.
Mtaongea na kila kitu kitawasikia.
I receive.
Kwa sababu kuna nguvu ambayo inakaa ndani yenu. God is raising up a generation.
Oh yes.
A generation of fire.
Oh yes.
A generation of power.
Oh yes.
A generation that is faith.
Oh.
Mwenye haki wa Mungu ataishi kwa imani yake mwenyewe. Wanafikiri imani nini? Imani ni kuwa na hakika. Hey! Faith is assurance. Yaani hapo tunasikia raha baba. Una uhakika of the things you hope for. Umeenda shule kidogo. Yaani una uhakika wa vitu unavyovitazamia. Kile ambacho unakizuru una uhakika kwamba kipo, ni chako, tayari unacho. Kwenye ulimwengu wa roho, yule mke ni wako, yule mume ni wako, ile kazi ni yako, kila kitu ni chako. Tayari you have the assurance. Ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Huwezi nionyeshe imani yako, nikuonyeshe matendo. Imani bila matendo imefanyaje?
Nimekufa.
Sasa kama hata una picha, matendo yako inaonyesha kwamba ni mke. Una shati la mwanaume. Unakaa tu kizobazoba hivi. Nipe mafuta ya upako, nipe machumvi ya upako, nipe fruta ya upako. Nenda kaseme, si mimi ni mwana wa Mungu. Mungu anakaa ndani yangu. Wewe mume wangu sikia, unafanya nini hapo? Unioni? Mimi nani anakufunga macho? Kama my husband. Wewe piga maombi ya wiki moja, utasema my husband must come. Alafu niambie kama utapata mwanaume. Yanaitwa hivi, my husband must come. Alafu utaniambia matokeo yake. Kama watakuja wengi sasa inabidi Mungu akupe macho.
Yes.
Maana watafurugushwa. Where is my husband? Come back to me. Where is my ring? Come back to me. Haya ndio maombi nataka muombe. Sasa mtumishi, niombee, nibebe. Kwani mimi ndo naenda kukwao? Where is my wife? Come back to me. Ring of my ring. Yaani unataka unaenda mbele za Mungu with confidence. Hapo tayari una akili kichwani. Hapo tayari una pesa wapi? Sio unasema where is my ring, hata 1000 kwa siku huwezi kuitengeneza. Utakubali hiyo ring? Naelewa vizuri wadogo zangu, lakini yaani nataka muongee, sijui mnanielewa. Unajua nimezoea kwamba tumsifu Yesu, tumshukuru Mungu. Amen. Tunataka muondoke hapo, muingie kwenye ulimwengu mwingine wa roho, wa kutaja vitu ambavyo havipo viwepo kwa Yanatakiwa yatoke, vitu vitoke, ugunduzi utoke, tuone. Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu. Rakasika. Ino robosa kayanda rabosa. Manda rabosika tarabokuriribigando rabosa. Randa rabosa katarabosa. Huwezi kuwa mshindi dhidi ya dhambi zaidi ya kiwango cha nguvu iliyoko ndani yako ya Mungu. Ngoja nihubiri.
Amepanda mbegu.
Ili na Mungu atamfanya kuwa kitu cha tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Ili na kazi nyingine ya Roho Mtakatifu ni ili kukuletea geuko la jumla maishani mwako. A total change. Geuko la jumla kwenye maisha. Ukisoma kitabu cha Samueli mlango wa kwanza, Samueli wa kwanza 16, naomba nifungue faster. Samueli wa kwanza 6, yani Roho Mtakatifu analeta geuko, analeta geuko. Mimi niliwaambia niligeuka kutoka kuwa mtu mwenye dhambi nikawa mtu mzuri. Niligeuka kutoka mtu ambaye nilikuwa sijielewi nikaanza kujielewa. Niligeuka, ya Roho anakuja kukugeuza na kuonyesha kwamba wewe ni wa thamani. Umebeba kitu cha thamani. Ukuja duniani kupoteza muda. Ukuja duniani kusalimia watu na kuambia hey, hey, hello. Ukuja duniani kuvaa nguo hivi, ulikuja kuacha alama. Na ndio maana umeumbwa mwanamke. Ndio maana umeumbwa mwanaume. Hakuna mtu alizaliwa kwa bahati mbaya aliumbwa na sex. Jamani, bora ningekuwa mwanaume. Mimi nimekaa hivi jamani, baba badilisha hichi. Hawezi kubadilisha. Unakufuru wewe. Umeelewa? Hebu soma hapo mara moja.
Maandiko yanasema katika kitabu cha Samueli wa kwanza 10 mstari wa 6.
Wa kwanza.
Maandiko yanasema, na Roho wa Bwana atakujilia kwa nguvu.
Na Roho wa Bwana atakujilia kwa nini?
Kwa nguvu.
Ehe.
Nawe utatabiri pamoja nao, nawe utageuzwa kuwa mtu mwingine.
Ehe. Yes. Nao utageuzwa na kuwa mtu mwingine. Na usiku wa leo natabiri juu ya maisha yako.
Oh yes.
Wakati Roho wa Bwana ameshuka, lazima tugeuzwe na tuwe watu wengine.
I receive.
Tutakuwa kile ambacho Mungu anataka.
Oh yes.
Hatutakuwa kile ambacho wanadamu wametuita.
Oh yes.
Tutakuwa kile ambacho mbingu.
Zinataka, I receive.
Leo ni usiku wa kugeuzwa.
I receive.
Leo ni usiku wa kubadilishwa.
Amen.
Tunakuwa watu wengine ambao wenzako inageuzwa.
Unageuzwa.
Five basi wewe. Mwambie nageuzwa. Wewe shangaa shangaa. Nakuwa mtu mwingine. Naondoka hapo kivingine vingine. Roho Mtakatifu. Jamani pale unaona Sauli ndio aligeuzwa unajua. Sauli alipoenda tu kwenye kambi ya watumishi, Roho wa Mungu akashuka juu yake, akageuzwa. Akawa mtu mwingine. Kuna watu mlikuwa mmeumizwa hapa, mkigeuzwa mkiwa watu wengine, nakwambia watajuta kwa nini waliwaacha. Kuna watu mlifukuzwa kazi, mnavyogeuzwa mnakuwa watu wengine, mtatafutwa.
Oh, I receive.
Kuna watu mliacha huduma mkaacha kutumika, mkigeuzwa mkawa watu wengine, huduma zinazaliwa, vipawa vinazaliwa, karama zinazaliwa, familia zinaanza kuwaheshimu.
Amen. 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 Oh yes.
Nasema wewe baba mwashe, njoo ukae hapa bro wetu, wewe ndio kaka yetu, sema neno kaka. Roho anageuzaga tabia za watu, Roho anageuzaga maisha ya watu. Na yule Roho ambaye alishuka akamgeuza Sauli, atatugeuza leo katika jina la Yesu. Sikutii moyo, nakwambia wale watakao kuwa na imani ndio watapokea. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma tena Samueli wa kwanza 16:13 maisha ya Daudi, utaona naye Daudi alipopata nguvu za Roho Mtakatifu, Mungu alimgeuza kama mtu mwingine. Akaenda akaanza kuua dubu, akaua simba, akaingia kwa mfalme, akaanza kupiga kinubi kwa mfalme, na baadaye akaja akamuua Goliathi. Aligeuzwa kwa mtu mwingine. Na leo kuna mtu Mungu anamgeuza katika jina la Yesu. Mungu amekutamani mno, amekutaka mno. Usiku wa leo, yani naona kuna wivu wa Bwana. Kuna wivu wa Bwana, kuna wivu, kuna wivu. Yaani anawatamani watu, yaani anatamani tu aingie, achukue nafasi. Akwambie, I am your maker. I am the one who created you. I am the one who kept you here in motion. Mimi ndio ambaye nimekuumba kwa makusudi yangu mwenyewe. Anasema sio nyie mmenichagua, bali ni mimi nimewachagua ili mzae matunda na matunda yenu yakae. Wote mlioingia hapa, nasema wote, sema wote. Yaani hata kama umekaa kimachale machale, yani hata kama umetumwa na wachawi. Umetumwa na wachawi kuja hapa kuroga, utaondoka unanena kwa lugha. Maana wewe bado ni mtu wa Mungu. Hiyo roho itakuachia, Roho wa Mungu atashika nafasi, utaondoka unaingia kule kwenye kambi ya wachawi. Rakasaka, pakasika, rodoro, can I prophesy?
Yes. Aya. Prophesy. Oh yes.
Yaani leo wote nakwambia 6.
Na napokea.
Yaani kuna watu mtatoka hapa saa 6 mchana. Kuna watu leo mtaenda mbinguni live. Yaani kiti cha enzi kitafunguliwa.
Oh yes.
Mtamwona Mungu, mtaona malaika, mtafunguliwa macho, mtaona vitu.
Yes. Oh.
Yaani kuna watu leo kile kipawa ambacho kilikuwa kimezuiliwa na kuzuiliwa kinapasuka pa.
Oh, ni mimi huyo, ni mimi huyo. Amen.
Unanisikia kama unanishangaa? Nakupenda kaka, mfanye hivi. Wewe ni mtumishi wa Mungu. Wote mliokuja hapa Mungu amewapiga alama. Kuna mahali anataka muende. Haleluya. Haleluya. Wangapi wanabarikiwa zaidi na zaidi? Hey! Na ya mwisho, mapenzi ni mapenzi ya Mungu ili utembee na ushindi katika kila eneo la maisha yako. Hilo nimeshazungumza sana. Maisha ya ushindi, kusoma Matendo 1:8, Yoeli 2:28. Hilo andiko ambalo nalipenda. Itakuwa katika siku hiyo nitamimina roho yangu juu ya kila mwenye mwili. Nisome basi Yoeli 2:28. Yoeli si ndo Joeli, si ndo Yoeli. Kuna watu sio naita Yoeli, yaani Yoeli kwenye Biblia.
2:28 maandiko anasema, nitasoma kwa msaada wa Bwana. Hata itakuwa baada ya hayo ya kwamba nitaimimina roho yangu juu ya wote wenye mwili, na wana wenu waume kwa wake watatabiri, wazee wenu wataota ndoto, na vijana wenu wataona maono.
Hata itakuwa katika na ndicho ambacho Mungu atakifanya leo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa kingine pia Roho Mtakatifu anakuja ili uweze kuacha makubwa kwa muda mfupi. Hilo tutalizungumza baadaye. Yaani sasa hivi siingizi kwenye practical, tunaingiza kwenye practical baadaye. Ila nataka nikufundishe tu kufungua kwamba ni kitu gani ambacho Mungu anakifanya. Wakati una kiu ya kunena kwa lugha zaidi. Hata kama unanena, sio kuna watu tangu waokoke tika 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 titi titi tai tai tai. You have to change.
Oh yes.
Kuna lugha za capital letters, unazisema zile lugha zilizokomaa. Ikifika pale unatafsiri kile ambacho unakinena. Huyu mama si shahidi. Huyu mama amenifurahisha. Alikuja tunakuwa maombi ya wadada. Jumatano mlimani akaja. Tukasema leo tunanena kwa lugha wote. Mtumishi, miaka karibu 10 kwenye wokovu si kunena kwa lugha, unanena sasa hivi. Nikabaki sasa, Bwana, sasa hivi nataka kunena. Ndio. Alinena. Umeona eh? Sasa hiyo alifanyaje? Na leo mtanena. Kama umenena utanena zaidi, utabubujika, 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 utaingia kwenye realms, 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 utazama, utakunywa kwenye hicho kisima cha utakaso. Bwana atakujaza, atafufua vipawa, karama zilizokufa, atafufua matunda ya Roho Mtakatifu, upendo, amani, utu wema, uvumilivu, uaminifu, kiasi, vitaanza kufanya kazi kwenye maisha yako.
Oh yes. Oh yes. I receive it. Amen.
Utatoka hapo ukiangalia tu watu unasikia kuwapenda tu. Yaani kile kisirani sirani na watu hawana matunda ya Roho Mtakatifu. Sio wavumilivu, hawana kiasi, kila kitu wanataka wavae, kila kitu wanataka wale, kila kitu. Hawana upendo, hawana utu wema, yaani ni watu tu mioyo yao tu ni mibaya mibaya tu. Sio wafadhili, wajui kufadhili watu. Sasa utajibu, jibebe. Jibebe. Yaani haya ni matunda ya Roho Mtakatifu. Lazima yazaliwe usiku wa leo. Haleluya! Wangapi wamefurahi zaidi na zaidi na zaidi?
Oh yes, I receive it.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hoja ya leo kuna kitu ambacho Mungu anafanya.